Guys, how are you? Welcome to another episode of the Unscripted show. Yeah, me talking to my screen. Huu ni mwendelezo wa episode zile ambazo tulisema tunaendelea kuzungumzia Big Brother, chochote kile ambacho kinaendelea, and kuna drama nyingi sana zimetokea since my last video. Kwanza ningependa kuuliza kwa wale ambao mnatazama, kwa sababu nilisema kati ya couples za kuzifuatilia ni couple ya Shatoria ambayo ni Shaun pamoja na Victoria, lakini pia couple ya Double K ambayo tulizungumzia kwenye my other video. Kama hujaiona, tafadhali angalia kwenye video zangu nyingine hapo chini utaona video ambayo nimezungumzia kuhusiana na Double K couple, the drama that is going on in the house. Ningependa kuuliza, hivi Shaun ana matatizo gani na Victoria? Kwa sababu hawa watu ni kati ya watu waliokuwa wanategemewa na fans wa Big Brother kwa sababu ya muonekano wao. Shaun ni someone ambaye is very handsome. Unajua his look is giving 10 over 10 minus nothing. Lakini pia Victoria, her looks, nilisema this is my girl. Hao ndio watu ambao wanapenda kuwaona on screen. She's very beautiful, 10 over 10 minus nothing. Sasa tulitegemea hii couple itatuletea a lot of dramas, lakini Victoria ni kama mtu fulani ambaye yuko so bored, so boring, yani kwenye nyumba ni kama amelazimishwa kwenda. I don't know what happened behind closed door, kwa sababu hawa watu wamesema ni marafiki wa miaka 10. Mi naweza kusema mtu ambaye niko naye kwenye urafiki wa miaka 10, kwa sababu of course na mimi na marafiki ambao kwenye urafiki miaka 10, hatutegemei uwe naye kama you're two strangers. So kinachoendelea kwenye Shatoria, this duo ya Shatoria, Shaun na Victoria ni kama ni watu ambao wako kwenye ugomvi. And Big Brother kwenye one of their diary session aliwaambia, go and settle whatever difference that you have. That means kwa hakuna anayejua kwamba what happened behind closed door. And fans wa Big Brother wanasema inawezekana they applied pamoja kuja kwenye Big Brother, walikuwa in good terms, alafu wakati wanasubiria kuchaguliwa something happened. That's what they giving us, the vibe that they are giving us ni kwamba ni kama watu ambao wana ugomvi na vitu kama hivyo. And I thought maybe hao watu walikuwa wana date and mmoja wao akazingua, so wamekuja kwenye nyumba hivyo ni kama wanakomoana. And just to tell you, Shaun yuko kwenye relationship. Nilikwambia kuna this duo ya twins ambaye ni One and Handy, One X Handy, ambapo One alikuwa na mdate Sadi ambaye alikuwa ni ex housemate kwenye Big Brother Niger zilizopita. So Shaun yuko kwenye some kind of ship. There's a ship going on between Shaun and Wani. So there's a lot of dramas ambazo zinaendelea, wanaonekana kama they're so deep in love, and Victoria ni kama kile kitu kinamuumiza, yaani ni kama mtu ambaye anaumizwa na whatever that is going on between Shaun and Wani, One X Handy, kwa maana kwamba Shaun sasa hivi yuko very close na hii duo ya Wani X Handy. So ni kama kitu ambacho kinamuumiza Victoria. So tuendelee kufuatilia tujue ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini just today nimewaona kidogo wameamka and trying to vibe. I don't know, maybe it's because the task that is we are waiting for the task, the Friday task ambayo wager task ambayo huwa wanapewa kila Ijumaa kwa ajili ya wager. So I don't know, maybe it's just the task ndio imewafanya wawe pamoja, lakini nimeona walikuwa wanakula pamoja and stuff like that. Walikuwa today one, at least they talk. So I just hope kama Shaun anataka hili game liende vizuri, he's a man, he has to act like a man he is. And Victoria, nilichogundua pia ni a girl that is so reserved, labda ni kwa sababu ya maybe it's her personality, ndo maana tunamuona kama huyu mtu mbona anaboa. Fans wanasema Victoria unaboa, usipoangalia ingekuwa ni sio duo ungeenda nyumbani maybe the next 2 weeks. Sidhani kama unge survive long kwenye Big Brother Naija. So remember, this is just unscripted of whatever that is going on kwenye nyumba ya Big Brother Naija house.
Lakini jana pia kulikuwa kuna ni pool party. Niliona kwenye pool party pia kulikuwa kuna a lot of dramas between Wanni and Shaun. Wakati wa pool party ambapo walikuwa wamegandana, like Shaun, Wanni hataki kumwachia Shaun na vitu kama hivyo, na kulikuwa kuna first kiss pale. Oh my God. Lakini kuna somebody we twins walikuwa wanajaribu kumvuta Victoria, like, go and talk to your partner, go and talk to your partner. Mbona kama yani you're not communicating, kila mtu anacheza kule, mwingine anacheza kule. Though Shaun sio mchezaji, nilimwona just giving us a bossy vibes kwamba hachezi, yuko tu pale counter anamimina vinywaji na vitu kama hivyo, lakini hawakucheza pamoja at all. Ni kama watu ambao hawajuani. And Victoria aliingia late kwenye pool party na alikuja akapita moja kwa moja hata bila kumchekea na nini. So kuna vitu ambavyo haviko sawa between this duo Victoria and Shaun. Lakini pia after party dramas, jana nilichelewa sana kulala, you can imagine saa 10 ndo nilikuwa naenda kulala, nimelala 2 hours tu. After party, baada ya after pool party kulikuwa kuna some dramas ambapo Mbadiwe twins ni kama waliwaongelesha vibaya Hani and Wanni, and Wanni akawa mind kwamba kwa nini unatuongelesha kama watoto wadogo, it's like hatujui tunachofanya. And another drama ilitokea, it's between Toby. Remember Toby amewahi kumwambia Big Brother kwenye diary session kwamba I'm in love with Kasia. Kumbuka Kasia ni duo ya Double K ambao ni husband and wife, na what housemates hawajui kama watu ni mtu na mume wake. So it's like Toby hajui kwamba Kasia ni mke wa mtu, and his husband alikuwa tu just downstairs stair. Oh, okay, his husband alikuwa pale downstairs and I don't know kama alikuwa anasikia, lakini it's like Toby anamwambia Kasia kwamba you are the woman of my dreams, natamani uwe dadada my wife, sitaki kukuchezea na vitu kama hivyo. Lakini maskini ya Mungu Toby hajui kama Kasia ni mke wa mtu. Lakini pia alikuwa anamwambia it's like you're holding back, kwamba ni kama the way hata unavyo interact na watu ni kama your heart is somewhere, I don't know, lakini I just want you to know kwamba I have feelings for you. So tunamwonea huruma sana Toby. Wrong hands, amefall kwenye wrong hands. So tuangalie hii drama itaishia vipi, kwa sababu Kasia and Kerry, they are giving the vibes ambazo wanaleta kwenye nyumba, the dramas. Yani idea yao ya kuja na kusema kwamba we are just besties ilikuwa the best idea. Ni strategy ambayo najua ita work out for them, watakaa kwa muda mrefu. That's what I think, kwa sababu hata ukiangalia Twitter, ukiangalia Facebook pages, it's like they are praising this couple kwamba the someone's ambao wanaleta drama kwenye nyumba. So that's it for today, unscripted, just me talking to my screen, maneno mengi da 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 da.